Tungalipendana, tungaliwa wao wao wao. Chuki ni kwa sababu Biblia inasema Sauli ikamjilia roho ya Mungu kwa nguvu. Ikiingia roho ya Mungu kwa nguvu, chuki inaondoka, hasira zinaondoka, watu wanapendana, watu wanathaminiana, watu wanajaliana, wanasema tunakwenda mbinguni, tunahubiri Injili. Leo hatuwezi kuhubiri Injili kwa pamoja kwa sababu ya chuki ilijaa ndani ya Sauli. Hii roho ya Sauli ya chuki, achana nayo. Mwambie ndugu yako, achana na roho ya chuki.
Achana na roho ya
Achana na roho ya chuki.
Achana na roho ya chuki.
Haitokani na Mungu, sio Ukristo.
Haitokani na Sio Ukristo.
Kristo ni kuwapenda wengine.
Ukristo ni kuwapenda wengine.
Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ikabidi Mungu amletee Roho Mtakatifu aanze, kwa sababu haya maroho alikuwa nayo kabla, na alipompoteza Mungu yakarudi tena. Nataka nikwambie, hizi roho mbaya zilikuwepo kabla hatujaokoka, na tunapokuja huku tukichezea tu, tukiteleza, yale maroho yanafanya nini? Yanarudi. Kuna kitabu kimoja kinaitwa Moyo wa Binadamu. Huyu binadamu Roho Mtakatifu alipopiga moyo wake, mapepo yote, madudu yote yakaondoka. Huyu binadamu alipoanza kusinyaa kwa habari ya Mungu, yale mapepo yote yakaanza kurudi, yale maroho yanaanza kurudi. Nataka nikuambie, hayo maroho yakirudi utakuwa na hasira. Kanisa ukiliona unachukia, walokole ukiwaona unawachukia, unawasema vibaya. Na dalili mojawapo ya mtu kurudi nyuma ni kuwasema vibaya walokole. Ukiona dalili ya kuwachukia walokole, kwanza kuwasema vibaya, jua hey, niko katika mstari mwekundu. Wale watu wa kliniki mnajua eh? Kuna mstari wa kijani, alafu wa bluu na mwekundu eh? Kijivu eh? Wa mwisho ndio mwekundu. Sasa mtoto ile nani yake kipande kifika kwenye nyekundu, anakuambia huyu inabidi akatafutiwe chakula bora haraka, awekwe katika uangalizi, sivyo anakata roho wakati. Sasa ukiona unaanza kuwachukia walokole, ujue wewe sasa dakika yote kiroho unakata unakufa kiroho, unakufa.
moto,
Yaani ndio nakupa dalili ya kifo cha kiroho. Kifo cha kiroho, dalili kubwa ya mwisho ni kuwachukia walokole na kuwasema vibaya walokole. Mwambie mimi nitawasema vizuri watu wa Mungu,
Mimi nitawasema
nitawanenea mazuri watu wa Mungu, nitawapenda watu wa Mungu, nitawaheshimu watu wa Mungu.
nitawanenea mazuri watu wa Mungu, nitawapenda watu wa Mungu, nitawaheshimu watu wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima tupate Roho Mtakatifu ili atujilie, ili aweze kubadilisha. Na yeye anapoingia ndani yetu anabadilisha. Sasa Sauli huyu huyu ndio tunayejifunza jinsi alipopokea nguvu. Jambo la kwanza alilisikia neno. Alilisikia nini? Neno kutoka kwa Sauli nani Samuel. Na aliposikia neno, jambo la pili akaingia katika sifa na kuabudu. Akaingia katika sifa na nini? Kuabudu. Nataka nikwambie, usicheze na sifa. Wakati wa sifa jiachilie, muabudu Mungu, msifu Mungu. Daudi alijua siri ya kumsifu na kumwabudu Mungu katika viwango. Roho Mtakatifu akashuka. Ile roho kubwa haiwezi kuondoka bila kusifu na kuabudu. Lazima tukasifu na kuabudu. Mama, upasile wako, mama wako acha nyumbani. Baba, ubaba wako acha nyumbani. Tunapokuja hapa Kandulu, uangalizi wako na uinjilisti weka pembeni, baki na Yesu, muabudu Yesu, msifu Yesu, maana Yesu anastahili, maana Yesu yeye ndiye Mungu, maana Yesu ndiye mweza wa yote. Wa kuabudiwa ni Yesu, wa kuinuliwa ni Yesu, wa kuombwa ni Yesu, wa kufuatwa ni Yesu, wa kushujudiwa ni Yesu. Na watu wote twendeni kwa Yesu ili atujaze nguvu zake, atujaze uwezo wake, tutembee pamoja naye. Mabadiliko katika mioyo yetu itatokea. Nataka nikuambie, maisha yako yatabadilika, kiroho chako kitabadilika. Huwezi kubadilika bila kumruhusu Roho Mtakatifu, na anayebatiza Roho Mtakatifu ni Yesu. Katika Mathayo sura ya 3 mstari wa 11 Biblia inasema, ninyi nawabatiza kwa maji, lakini ajaye mbele yako atawabatizeni kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Moto unapoingia unaunguza kila kitu kichafu, inateketeza, inaangamiza. Usicheze na moto wa Roho Mtakatifu. Kama una mapepo Unaondoka. Kama una umalaya unaondoka, kama una ushirikina unaondoka, kama ni magonjwa yanaondoka, kama ni dhambi zinaondoka. Ruhusu Roho Mtakatifu, mwambie Roho Mtakatifu aingie. Sema Roho Mtakatifu njoo kwangu, kila mmoja sema Roho Mtakatifu njoo kwangu, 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 Roho Mtakatifu.